Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Na tamasha la Africa Day Benefit Concert ambayo ilifanyika, hii ilikuwa hosted by Idris Elba na ilikuwa imesimamiwa na MTV Base Africa, ambapo kitu ambacho kimehappen ni kwamba Diamond Platnumz bwana alikonga nyoyo na aliteka show nzima, naweza kusema hivyo kwamba alikuwa man of the show kwa kutoa performance kali, yani ndio alitoa performance bora zaidi kuliko wasanii wote ambao walikuwa wamekaribishwa katika tamasha hilo. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba Diamond aliperform Jeje kutoka pande za Mbezi Beach Tanzania State House pale, na performance yake watu wengi sana wameikubali, lakini katika concert hiyo kulikuwa kuna wasanii wengine wakali kama vile AKA Sho Madjozi, Davido na wengine kibao, kibao kama vile Teni. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba watu wengi sana wamemsifia na wa Nigeria walikuwa mpaka wanaomba Diamond ahamie Nigeria, yani achukue passport akawe raia wa Nigeria kutokana na jinsi gani wanavyomkubali. Sasa hiyo issue sio tu imetokea Nigeria bali tu mpaka hapa Tanzania pia, mpaka wale kulikuwa kuna baadhi ya watu au media ambazo zilikuwa kidogo hawamsupport kabisa Diamond Platnumz, na wenyewe pia wametokea wamejikuta tu wakimkubali. Hapa nazungumzia media ya CMG Clouds pale, ni kwamba kwa muda mrefu sana bwana, kama unavyofahamu ni kwamba Diamond alikuwa yuko katika good terms na media ya Clouds kwa muda mrefu sana sana sana. Hata ngoma zake pia zilikuwa pale hazipigwi, lakini moja kati ya viongozi wa media hiyo namzungumzia Joseph Kusaga, alishawahi kusema kwamba anachotaka ni kwamba kusiwepo na malumbano wala migogoro na ngoma za Mondi ziwe zinapigwa pale, lakini management sasa ya Diamond Platnumz ndiyo ikagoma ngoma zao zisipigwe pale. So kitu ambacho kimetokea siku ya jana katika moja kati ya show ambazo zina hiti sana Tanzania, hapa nazungumzia show ya XXL inayoongozwa na presenter anayefahamika kwa jina la B Dozen B12. So B Dozen bwana jana ni kwamba in short ni kwamba pale waga wamzungumzii kabisa Diamond Platnumz katika media ile ya Clouds hawamgusii kabisa Diamond, na ukizingatia sasa issue nzima ya show ambayo ilikuwa imekuwa performed katika concert hiyo ya Africa Day Benefit Concert ni kwamba walikuwa wamepata nafasi ya kuperform wasanii wawili tu kutoka Tanzania ambaye ni Nandy pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa pale Clouds waga wanamsupport Nandy, na wakati wanatoa support zao au wanamzungumzia Nandy bwana ghafla tu kwa bahati mbaya au nzuri ni kwamba B Dozen akasema kwamba kiukweli akafunguka yaliyopo moyoni mwake jinsi gani ameihusudu au ameikubali show ambayo ameifanya Diamond Platnumz katika concert hiyo ya Africa Day Benefit Concert ambayo ilifanyika kule pande za Nigeria kupitia MTV Base live stream. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba B Dozen bwana akasema kwamba wakati mapresenter wengine wanamzungumzia Nandy, B Dozen akachomeka pale na kusema kwamba kiukweli kama mtanisimamishe kazi mnisimamishe tu, lakini leo naweza lazima nimzungumzie Almasi. Alimtaja Diamond kwa jina hilo la Kiswahili kwamba Almasi amefanya vizuri bwana, ameua, yani katika ile show yeye alifanya vizuri. Wakati wanamzungumzia Nandy mapresenter wengine, B Dozen akachomoka na kubasti hilo swala zima na kumzungumzia pale Diamond Platnumz. So kitu hicho ni kwamba kwa sasa hivi kime take place all over the internet.
Hey, leo kama unanisimamisha kazi, wewe nisimamishe hiyo shout out to Almasi man. Ameua sana.
So hiyo ilikuwa ni sauti ya B Dozen akiwa anamsifia Diamond Platnumz na kumpa shout out. Kama ulivyosikia amesema kwamba shout out kwa Almasi, yani Diamond ameua sana katika show ile na vitu vingine kama hivyo. So hiyo bwana imezua gumzo na stories zimekuwa nyingi sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wanazungumzia issue nzima ya B Dozen kumzungumzia Diamond Platnumz pale Clouds. Je, ita affect ajira yake pale au namna gani vipi? Na design kama vile Diamond kama mwenyewe alishawahi kusemaga kwamba yeye hakwepeki, ni kama maji, usipooga basi utakunywa au utapikia, popote pale lazima azungumziwe. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Unazungumziaje swala zima la bila kujali migogoro na B Dozen kuamua kumzungumzia Diamond Platnumz katika media ya Clouds, japokuwa kwamba hawajafanya hivyo kwa muda mrefu sana, lakini kutokana na show ambayo ameifanya jana ni kwamba imebidi wamzungumzie. Hebu dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya update nyingine kibao kama hizi. That's it. Mimi naitwa Pablo Montana, unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @pablo_Montana. Bwana, hakikisha una like, una share na kucomment. Your boy is out. Yeah.